20, alafu tuteremke nao.
Kitabu cha Marko Mtakatifu sura ya 11 mstari wa 20 nitashuka nayo. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amen.
Na asubuhi walipokuwa wakipita, waliona ule mtini umenyauka toka shinani. Mstari wa 21. Petro akakumbuka habari ya neno, habari yake. Nitarudia. Mstari wa 21.
Yes.
Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama mtini ulioulani umenyauka.
Yes.
22.
Ndio.
Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu.
Mwaminini Mungu.
Mungu.
Kwa hiyo wakati alipotamka mara ya kwanza hawakuamini.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Walichukulia kawaida, waliona kama ni neno tu mtumishi anasema, mwalimu amelitamka juu ya ule mtini. Hawakuwa na matumaini au imani ya kwamba litaleta matokeo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwa kuwa hawakuwa na imani, ikapita lile neno lilivyotamkwa juu ya ule mtini, likapita vile vile bila wao kulifuatilia.
Amina.
Lakini huyu mtumishi walipokuja kukutana tena na ule mti, wakaukuta hali yake imebadilika,
Amina.
kwamba lile neno ambalo Yesu alilitamka juu ya ule mtini kumbe lilikuwa na uvuvio
Amina.
wa nguvu na matokeo.
Amina. Amen.
Ndipo akarudi tena kwa mwalimu na kumwambia, ule mtini umekauka
Amina.
kama ulivyotamka.
Amen.
Hapa imani yao inapimwa na kuja kuonyeshwa kwa matokeo ambayo Mungu alitamka.
Amina.
Kuna vitu vingi ambavyo vinatamkwa kutoka madhabahuni, unaweza usivielewe ama usiviamini ama ukachukulia kawaida, lakini baada ya siku mbili tatu yanapokuja kutokea, ndipo unakumbuka kuhani alisema hivi.
Ndio. Amina. Yes. Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kuhani alinitamkia hivi.
Amina.
Hata wakati mwingine katika simu naweza nikakutamkia tu ya kwamba utapona, utafanikiwa, utapenya, huyo adui yako hakuwezi,
Amina. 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 Amina.
ukawa haujaridhika nalo ama likakupita kawaida kwamba kuhani pale nilitegemea angeanza kukemea kwa nguvu na kila kitu, lakini baada ya siku mbili tatu yanatokea.
Ndio. Amina. Amina.
Yakitokea ndipo unarudi tena nyuma na kukumbuka lile neno ambalo lilitamkwa na mtumishi wa Mungu.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo cha kujifunza ni kulikamata neno linapotoka likiwa bado la moto moto kwa imani.
Amina. Amina. Amina.
Ndio maana hapa Yesu akawaambia muaminini Mungu, kwa sababu kama huyu ni mtumishi wa Mungu anatamka, usipomwamini manake hujamwamini nani?
Amen.
Mungu.
Mungu.
Kama unaamini huyu ni mtumishi wa Mungu, maana yake unapoliamini neno lake umemwamini Mungu, atalitimiza.
Mungu. Amina.
Usiwe na shaka.
Amina.
Ondoa wasiwasi unapotaka kupiga hatua, unapotaka kufanya jambo.
Amina. Amina.
Kama limeshatoka madhabahuni, ujue tayari muhuri wa Mungu upo.
Yes. Upo.
Sasa ni wewe ndiyo kazi yako kulivuruga lile neno lisitokee.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amina.
Imani yako ndiyo itakayo Kuponya, itakayokuinua, itakayokufanya ushinde majaribu.
Kabisa. Amina. Amina.
Unaweza usimwamini mtumishi anapotamka, lakini wewe muamini nani?
Yes.
Mungu.
Amina.
Ukishamwamini Mungu, lile neno kama limetoka kwa Roho Mtakatifu, linaenda kutimia, linaenda kufanya kazi, linaenda kuleta matokeo.
Yes. Amina. Amina. Amina.
Kama kuna mtini utanyauka, kama kuna baraka unazihitaji utazipokea, utazipata.
Yes. Amina. Amina.
Kama kuna neema ambayo unatakiwa kuipokea, hiyo neema ikishatamkwa na ukaamini lile neno, linaenda kufanyika.
Hey.
Sema amen.
Linaenda.
Kwa nini usiseme amina?
Amina.
Sema amina, wachawi nao wasikie, waganga nao wasikie, maadui zako wasikie pale walipo.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Tuendelee mtumishi.
Mstari wa 23. Amini nawaambia,
Amini nawaambia,
yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini,
mlima huu ng'oka ukatupwe baharini.
wala asione shaka moyoni mwake.
Mungu anatoa kodi nyingine ambayo anawapeleka kiwango cha juu zaidi. Anaposema yeyote, hamaanishi wanafunzi wake peke yao, hamaanishi makuhani wa Kristo peke yao, hamaanishi watumishi wa Mungu peke yao. Yeyote.
Amina.
Sema yeyote. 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 Pamoja na mimi. Pamoja na mimi. Wewe ukishajiamini, Mungu sasa anawapa nguvu ya kutamka, nguvu ya neno, kwamba neno lako lazima liambatane na roho wa imani. Roho wa imani akisukuma hilo neno unaolitamka, hakika linaenda kutokea. Ndio maana akasema yeyote. Kwa hiyo yeyote, na wewe you are included, haujaachwa nje.
Amina. Amina.
Usijidharau ukajiweka pembeni na kusema tu mwalimu, ule mtini umekauka kama ulivyosema. Yaani wewe usiwe mshabiki wa watumishi wa Mungu, wewe usiwe mshabiki wa makuhani.
Amina. Amina. Amina.
Wewe ujiamini kwamba makuhani watakuongoza.
Amina.
Wakisha kuongoza wewe unatamka.
Amina.
Mamlaka ya kuhamisha milima unayo.
Inayo.
Sema, e Bwana Yesu, kila mamlaka uliyoiweka ndani yangu ikaamke kuleta matokeo ndani ya maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
E Bwana yangu, kila mamlaka iliyoiweka ndani yangu kuleta ndani ya maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Kwa nini uwe ni mtu tegemezi?
Kabisa.
Kwa nini uwe ni mtu wa kuhangaika hangaika?
Kwa nini?
Why?
Kwa nini?
Wewe pata picha. Huyu ni Yesu mwenyewe.
Yes.
Wala usidhani anaongea lugha za mafumbo tu.
Amina.
Hapa anakuambia mlima, yaani kitu ambacho kimekutesa muda mrefu, kimekaa mbele yako hakisogei, hakitikisiki.
Mlima. Yes. Ndio. Ndio.
Kila unapoomba ndio kwanza linajikita.
Ndio.
Kama ni ndoa umepata lijamaa, kila ukiliombea ndio linazidi kuwa likatili.
Amina.
Bwana hapo amina hazipo.
Amina.
Jamaa ndio kwanza linakupiga na mitama. Ukipiga maombi zaidi ndio linakuwa katili na kuongezea na makwenzi.
Aya.
Unajua umeolewa na nini? Limlima.
Limlima.
Wewe unatamka tu kwa imani, unaona jamaa mwenyewe anayeyuka, anakuwa laini, anakuwa laini, ananyooka namna hii kama rula.
Amina. Kabisa. Amina. Amina.
Sema, e Bwana Yesu, nipe sauti yenye mamlaka, nikitamka, nikitoa amri, milima ihame, giza lihame, uchawi na uganga viondoke kwenye maisha yangu.
E Bwana Yesu, nipe yenye mamlaka, nikitamka, nikitoa amri, milima ya giza ya uchawi na uganga viondoke kwenye maisha yangu.
Umekaa na liugonjwa la miaka na miaka, halisogei.
Kabisa.
Umelipiga kila aina ya dawa, piga dawa za Kichina, Piga dawa za hospitalini, piga mionzi, piga dawa za Wamasai.
Alisogei. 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 Alisogei.
Liko pale linakolea, linakuangalia kama limaiba.
Pale pale.
Sasa ndio wakati wake huu wa kuondoka.
Amen.
Tumeshapewa mamlaka ya kuhamisha hilo mlima kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amina. Amina. Amen.
Tena amesema yeyote. Manake wewe mwenyewe you can say, you can command, na limlima linatii.
Amina. Yes. Likatii.
Tena amesema kabisa utatii Yeyote atakayeuambia mlima huu ondoka, unaondoka.
Kabisa. Amina.
Sawa si sawa?
Sawa.
Hii ni kipindi cha kujenga imani.
Amina.
Ni kipindi cha kuwa na confidence katika maombi yako.
Amina.
Kwa sababu usipokuwa na imani, you are wasting your time katika maombi yasiyokuwa na matokeo.
Yes. Kabisa.
Yaani wewe ukija hapa una uhakika kwamba nimekuja hapa na kaa hapa masaa mawili, lakini haya masaa mawili yanaenda kuleta matokeo kwa ajili ya maisha yangu yote, kwa ajili ya maisha yangu yote.
Amina. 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 Matokeo.
Yanaenda kubadilisha maisha yangu ya kifamilia, yanaenda kubadilisha maisha yangu ya kiuchumi, yanaenda kubadilisha maisha yangu ya kiroho, yanaenda kubadilisha maisha yangu ya kiutumishi.
Matokeo. Ndio.
Yaani kuanzia leo, kama nimeishi maisha ya kitajiri, maisha ya kimaskini, ule umaskini ndio unaishia hapa, naanza kuishi kitajiri.
Yes. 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 Hapa. Woo!
Sema amina mbele za Bwana.
Amina.
Uko tayari au upo tayari?
Niko tayari.
Mwambie jirani yako unayo mamlaka, unayo sauti, unayo maneno, unayo maarifa.
Jirani, unayo mamlaka, unayo sauti, unayo maneno, unayo maarifa.
Tumia maarifa ulionayo.
Tumia maarifa ulionayo.
Piga kelele ya ushindi kwanza hapo.
Ay, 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 ay.
Uitikise milima popote pale ilipo. Kama ni milima Kilimanjaro tikisa.
Yes! Yes!
Popote pale ilipo tikisa.
Woo!
Iwe ni kijijini tikisa.
Tikisa.
Hapa ni imani, tunaenda kwa imani wapendwa.
Tikisa.
Hapa tunaenda kwa imani.
Tikisa.
Imani yako iendane na matendo.
Tikisa.
Yes.
Tikisa.
Sema amen.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Imani bila matendo imekufa nafsini mwake. Kwa lazima unapotikisa unaonyesha na matendo.
Kabisa. Matendo. Amina.
Ndio maana unatuona tunaomba kama vile tumechanganyikiwa, kama vile tumevurugwa.
Kabisa. Kabisa.
Wengine wanakata mitama, wengine wanapiga danadana, wengine wanapiga kiduku. Yaani ili mradi tu shetani hana pa kupumulia.
Hana.
Lakini wenyewe tunajua matokeo. Kwa kupitia hiyo hiyo mikwara kuna watu wanapata kazi.
Tunajua.
Kwa kupitia hizo hizo ngumi kuna watu watesi wao wanakimbia maisha yao.
Kabisa. Woo! Amina.
Sema amen.
Amen.
Uko tayari kuomba kwa imani?
Niko tayari kuomba kwa imani.
Yes. Hapa siku ya Alhamisi tutakuja kujifunza kuhamisha milima kuanzia ya ukoo, kuanzia ya kijijini, kuanzia ya mazingira ya wilaya,
Ndio. Amina. Amina. Amina.
milima ya mkoa, milima ya kabila, milima ya taifa.
Amina. Amina. Amina.
Yote hii ina athari juu yako wewe mwenyewe. Umetulia hapo, lakini hii milima yote imekuatamia.
Kabisa. Amina.
Sasa utasogeaje?
Hapo sasa.
Utapigaje hatua?
Hapo sasa.
Ndio maana kila ukilala unaota unapanda ngazi,
Unapanda ngazi.
mara uteleze, unapanda limlima likubwa, mara ujikwae, ukutane na majoka.
Ndio.
Milima ina simba, milima ina viumbe vya kila aina.
Ndio.
Kweli si kweli? Mbona umenikazia macho hivyo mpaka unanitisha?
Ni kweli. Kabisa.
Sio kwa umegeuka kuwa mlima mbele yangu nikakuhamisha hapa dakika moja ukajikuta huko zako kwenye mwendo kasi unaelekea kwako.
Itaama tu. Itaama tu.
Sema Bwana Yesu, milima yoyote ya kiroho inayonisumbua, inayonizuia, leo ihame kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu. Milima yoyote ya kiroho inayonisumbua, inayonizuia, leo ihame kwa jina la Yesu Kristo.
Unajua milima inaweza kuwa ni mtu, anaweza kuwa ni binadamu, unatakiwa umhamishe.
Amina. Amina.
Wewe unaweza ukawa umekalia kwenye kiti kwenye kazi yako, lakini kumbe kuna mtu amegeuka mlima naye amekaa hapo, hamna kinachosogea.
Yes. Yupo. Yupo.
Leo Mungu anakwenda kuwahamisha kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amina mbele za Bwana.
Amen.
Hebu endelea tuone kama kuna kitu tutakipata hapo Katika neno la Bwana. Tukitoka hapa tuna kipindi kwenye redio.
Mstari wa 23. Amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila amini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake,
Yes. Yes. Yatakuwa yake, wala asione shaka Moyoni, yani moyoni, yani ndani.
moyoni. Amina.
So unajua feeling ya moyoni kwamba umekiamini tangu moyoni. Sasa wewe moyoni umejaza watu.
Amina.
Kuna watu, yani kuna mtu umemweka moyoni.
Amen.
Umempenda sana kiasi kwamba hamna nafasi ya kuweka imani ya Mungu.
Sana. Haipo.
Kuna mtu tu umemwamini na kumpenda, umemjaza. Ameujaza moyo, ndio unataka uende naye mbinguni.
Amina.
Hebu acha kidogo nafasi ya Mungu hapo.
Hey.
Haleluya.
Amina.
Mbona hapo kwenye moyo kama pamedunda sana?
Hapo pabaya.
Ukimweka sana mwanadamu moyoni, ukamwamini, alafu hapo moyoni akaamua kukanyaga.
Ndio. Moyoni.
Si unajua moyo ulivyotengenezwa?
Ndio.
Una mshipa mkubwa huku na huku na huku na huku. Aorta na nini? Biolojia imepotea.
Amina.
Hebu nikumbushe ile mshipa. Vena cava. Ule moyo si una mishipa mikubwa minne inayoingiza huku na inatoka, mengine inapelekwa kwenye mapafu. Hebu Google hapo tutajie majina. Mwalimu wako wa sayansi. Nini na nini? Aorta. Kumbe nilikuwa right bwana. Na nini tena teacher? Pulmonary vein, artery, vena cava. Kumbe alikuwa right jamaa yangu.
Kabisa. Amina.
Jamani, wengine vipi? Elimu mwalimu ulimkimbia darasani? Hapa tunakurudisha. Kama ulikimbia darasani, mwalimu wa sayansi ukamkimbia, ukawa wewe unaangalia tu nje watu wanavyopita na ng'ombe zao.
Hey. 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 Hey.
Hapa tunakurudisha class.
Hapa hapa.
Kwa sababu wachawi ukimjaza sana mtu anaweza akakanyaga vena cava. Tuone kama damu itazunguka.
Hakuna kitu hapo.
Kwa hiyo ndani ya moyo wako wewe jaza imani pasipo na shaka.
Amen. Amina.
Hallelujah.
Amen.
Pulmonary vein.
Yes.
Jamani, nilikuwa mimi nilipataga B. Form 4 nilipiga B. Na nilihamia ile shule nikiwa mgeni form 2. Unajua unapohamia kwenye shule walimu wanakuwa hawakuelewi elewi. Kama hili dogo kichwa au sio kichwa. Kifika pale siku ya kwanza kila mwalimu anapita na kusalimia, unaitwa nani? Umetokea shule gani? Sawa sawa. Lakini mwalimu wa biology akajifanya kama hajaniona.
Amina.
Yeye kafika kafundisha, hajaona kama kuna mwanafunzi mgeni.
Amina.
Anafundisha mpaka semester inaisha. Akaweka mtihani. Nikaunyoosha. Nikaunyoosha. Tulivyofungua shule ikabidi aniite. Umetokea shule gani? Leo ndo unaniuliza, tumekaa miezi 6 hapa unijui. Mpaka nikunyooshe pepa. Umetokea, unaitwa nani tena? Kwa hiyo akawa ameshaniweka kwa wale anaowategemea watakaopasua biology. Hebu sema amen.
Amen.
Na watoto wamepiga mtihani form 4, sijui wa kwako amepata ngapi. Jumamosi wametoa matokeo. Wa kwako amepata ngapi? Kapata ngapi? Yule aliyekuwa anakojoa. Hebu tupe kwanza.
Amepata tu kuhani.
Hebu mpigie Yesu makofi ya kutosha.
Amen.
Kapiga tu. Na wachawi walimkalia kooni. Miaka na miaka hawezi kulala bila kukojoa kitandani. Kaja hapa, sikio nimemwombea tu, naenda kulala hivi, kikaja kikosi cha ndugu. Kwa nini umemwombea mtoto wetu?
Kwa nini?
Vijitu vyeusi vyeusi vifupi hivi vingi.
Vyemolo.
Nikasema hapa nimegusa pasipo.
Pabaya.
Jamani, kazi za utumishi ni kazi.
Kazi.
Ikabidi nimwambie baada, hebu mlete tena yule binti. Yesu amemtetea, amepiga tu. Na Mungu ni mwema.
Amina. Amina.
Na mimi mtoto wangu amepiga division 1 ya point 7.
Yes.
Piga straight A.
Amen.
Kwa nini usimshangilie Mungu mahali ulipo?
Woo!
Milima inasogezwa, milima inahamishwa.
Inasogezwa.
Na wakwako apige wani mwakani.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Yesu ni mwema.
Amina.
Wiki iliyopita hatukuwa pamoja, milima ilisogezwa, nikapata safari, nikaenda Nairobi, Kenya.
Amina. Amina.
Nikatoka hapa nikaenda Johannesburg, South Africa.
Amina.
Mambo ni mazuri mwaka huu.
Yes!
Kama tumeuanza kwa safari za kimataifa, ujue milango na kwako inafunguliwa.
Woo! Woo!
Ujue ngome kwa kwako zinapanguliwa.
Yes!
Na wewe kuna safari utaenda kuipokea.
Ipo.
Usiondoke kwenye ibada hii bila kunishika mkono, nikupe upako wa kufungua milango, nikupe upako wa kutengeneza taifa zima, ya kwenda mbali na mbali.
Yes! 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 Yes!
Utavuka mpaka Asia, utavuka mpaka Amerika.
Amina. Amina.
Natamka watu wa kimataifa wako hapa ambao watapenda kupeleka biashara zao, mipaka yote ikafunguliwe.
Yes! Amina. Amina.
Kama kuna mlima ulikuzuia kwamba usipande ndege, wewe kazi yako ni kupanda bajaji, leo mlima unaondoka, utaanza kupanda ndege kwa jina la Yesu Kristo.
Hey! Ndio. Ndio. Nikupa. Inahama. Amina.
Sema amina.
Ameni.
Sema amen.
Amen.
Mtu mmoja akanitumia message, kwani sijakuona Jumapili, kwema? Nikamwambia kwema.
Kwema.
Nikamwambia kwema, niko safarini.
Amen. Amina.
Nikasema tukuja nimuulize, wewe mwenzangu, mara mwisho kupanda ndege lini? Akasema kwani naionaga airport pale nikiwa kwenye daladala.
Kwenye barabara
Nikamwambia ndio hivyo, nimeshakufungulia milango, njia imefunguka na wewe utapanda.
imefunguka. Amina.
Pigie Bwana Yesu makofi ya kutosha.
Woo.
Hebu simama juu tupate kuomba. Anasema kwa imani pasipokuwa na shaka, ujue yote unayapokea.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kuna, hebu endelea mistari kama mitatu hapo, kuna vitu kadhaa nitaomba utoke navyo unapokwenda kujiandaa na maombi ya siku ya Alhamisi, ambapo tutahamisha milima kuanzia kwenye ukoo mpaka kwenye taifa.
Amina.
Inawezekana unashindwa kuvuka mipaka ya taifa hili kwa sababu kuna milima ya taifa imekuzuia ya kwamba wewe ni wa Tanzania tu.
Yes. Ipo. Amina.
Usipite juu ya Kilimanjaro, usipite juu ya Meru.
Amina. Amina.
Lakini kama tukihamisha, yani hapa kwenda Kongo, kwenda Kenya, kwenda wapi Afrika ya Kusini, itakuwa ni vitu vya kawaida.
Yes. Kabisa.
Na hatutaki tuwe na watu loko hapa, tunataka tuwe na watu international.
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 Amina.
Hapa tupate na watu wa kutafsiri Kiingereza, tukihubiri Kiingereza kinapigwa.
Kabisa.
Hata tukiweka kwenye mtandao watu wengi wananiambia, kwani mtumishi wa Mungu, we don't understand when you preach.
Wewe.
Can you preach in English?
Amina. Yes.
Ujue hapo anga linafunguka hivyo.
Yes.
Ujue hapo mipaka inaondoka hivyo.
Inatoka
Sasa wewe ukibaki, mimi nikiondoka, utasema ah, kuhani ametuacha. Tunakwenda pamoja.
pamoja wote.
Tunakwenda wote. Soma.
Mstari wa 24. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea,
Mkisali, aminini ya kwamba mmeyapokea,
nayo yatakuwa yenu.
nayo yatakuwa yenu.
25.
25 anasemaje?
Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni Mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu.
Na kusali, Sameheni.
26.
26.
Lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu.
Ndio. Haleluya.
Amen.
Amen.
Milima ipo katika kusamehe.
Amina.
Kuna vitu tunashindwa kuvisogeza kwa sababu moyoni kuna watu tumewajaza, tuna hasira nao, tuna kesi nao.
Amina. Amina. Amina.
Huyu kwa nini amenifanyia hivi? Kwa nini amenifanyia hivi? Ukiweka watu moyoni, hautakuwa na uwezo wa kusogeza milima.
Amina.
Yaani huyo mtu mwenyewe ni mlima, alafu huyo mtu mwenyewe umemjaza moyoni, manake moyoni mwako kuna mlima.
Amina.
Utamhamishaje?
Aiwe.
Utamsogezaje? Kwa sababu kwanza umeshamkumbatia. Huyu si ni adui yako?
Ndio.
Sasa adui mwenyewe umemng'ang'ania, alafu unasema niachie. Kumbe yeye hajakushikilia, ila wewe ndio umemng'ang'ania zaidi.
Amina.
Yeye adui mikono yake iko hivi, ila wewe umemng'ang'ania hivi. Sameheni ili na Mungu awasamee makosa yenu.
Amina.
Sema Bwana Yesu, mahali popote ambapo sijamsamehe mtu, nimembeba kifuani, nimemjaza moyoni.
Bwana Yesu, mahali popote ambapo sijamsamehe, nimembeba kifuani, nimemjaza moyoni.
Bwana, naomba unipe neema ya kuwasamehe na kuwaachilia na kuwaweka mbali kwa jina la Yesu Kristo.
E Bwana, naomba unipe neema ya kuwasamehe na kuwaachilia na kuwaweka mbali kwa jina la Yesu.
Naondoa kila kinyago, kila mzigo, kila milima ndani ya moyo wangu.
Naondoa kila mizigo, kila milima ndani ya moyo wangu, moyo wangu uwe safi, moyo wangu utakasike, ili niweze neema yako E Bwana, kupitia mamlaka yako nitasukuma, nitahamisha milima yote kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Moyo wangu uwe safi, moyo wangu utakasike, ili niweze kupokea neema yako ya kipekee. Bwana, kupitia mamlaka yako nitasukuma, nitahamisha milima yote kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Pigie Bwana makofi ya kutosha.